Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Vipi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV? Ninajua ya kwamba utakuwa safi sana. Sikukuu za Krismasi ndio hiyo hapo, tushaisahau, tunasubiria nyingine. Mwaka mpya ndio huu hapa tunaukaribisha. Leo bwana, tumetembelea eneo moja Dar es Salaam Tanzania, linaitwa Buza. Humu tumekuja kufanya kazi moja tu. Kuna mtu mmoja anaitwa Madebe Lidai. Wengi mkisikia hilo jina inawezekana msimfahamu vizuri, lakini nikisema Nabii Swahili wengi mtaelewa, Nabii Mswahili wengi mtaelewa. Huyu amejizolea umaarufu mkubwa sana kulingana na uigizaji wake, kama vile wengi wanadai kama kichaa fulani hivi, mwenye akili fulani za ziada hivi, lakini kama mchungaji, kumbe sio mchungaji, na ikafika sehemu pia watu wakakariri kwamba inawezekana huyu jamaa ni nabii kabisa. Sasa leo tutachimba ndani kidogo kufahamu historia yake, lakini na maisha yake kwa ujumla, movie na mambo mengine mengi sana, au sio? Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny, au sio? Nyuma ya kamera yuko Apruna, kijana wangu ambaye pia tunasogea naye kuhakikisha kwamba matukio haya yanapatikana siku hadi siku. Twende pamoja. Ninaye Nabii Mswahili. Brother, mambo vipi bro?
Safi kabisa ndugu.
Mambo inaenda?
Kama kawaida.
Nianze kwa kukufahamu wewe
Mimi jina langu naitwa Madebe Athmani Mbinga, lakini wengi ulifahamu kama Madebe Lidai.
Madebe Lidai. Kwanza Christmas imekaaje kwa familia na kwako pia?
Krismasi imekaa njema tu, tunaona inaenda. Unajua Krismasi nayo ni siku ya. Ingawa watu wanasema ni siku kuu, lakini Krismasi ni siku tu kama siku zingine.
Sasa hivi wanasema Bongo Movie wamechoka choka, lakini kama wewe kidogo hivi inaonekana kama hujachoka choka hivi.
Kuchoka kwa vipi yani?
Kimuonekano nini, hela hamna, industry imekuwa ngumu sana.
Unajua pesa ni matokeo. Kwa hiyo Bongo Movie imesheki. Sio labda imetoka, ila tu ni matokeo ya pesa yamekuwa hafifu. Lakini kila mtu kutokana na mazoea ulioishi. Mimi ninaishi Uswahilini, tunaishi kwa siku buku. Kwa hiyo siwezi kupotea kimtindo, ila mtu aliyezoea kuishi maisha ghali sana ndio kwa kipindi hiki lazima kwake kigumu, lazima uone utofauti.
Sawa, tutafika humo baadaye. Tukufahamu kwanza, Madebe Lidai maarufu Nabii Mswahili, harakati zake zimeanzia wapi?
Mimi nimeanza kuigiza tangu niko shuleni. Nimeanza kuigiza tangu niko shuleni na nilianza kuwa producer sasa wa filamu mwaka 2009. Ndio nikaanza kuwa producer wa filamu. Na filamu ya kwanza kuifanya ilikuwa inaitwa Jeneza ambayo nilifanya Morogoro mwaka 2009. Baada ya hapo nikasimama kidogo kwa ajili ya matatizo ya hapa na pale, lakini pia nikatoa filamu inaitwa, nilikuwa naita From Grave, ila baadaye ikaitwa Bibi Yangu. Baada ya hapo nikatengeneza filamu, ndo nikaanza kukomaa sasa, ndo nikatengeneza Kigoli, Mwiko, Mwisho wa Mwezi, Kasumba, Hulka na nyinginezo ambazo zilifanya vizuri kipindi hiko. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo safari yangu ya filamu kama msanii na producer ikaenda, kwa sababu mimi nilikuwa sitegemei muhindi, nategemea akili zangu na uwezo wangu kufikiria na kuandika.
Alright. Kuna kitu hii Nabii Mswahili imetoka wapi?
Hii Nabii Mswahili mwanzo ilikuwa inaitwa Kasumba, lakini kutokana na migogoro ya kiserikali nikashinda. Tulitengeneza sehemu ya kwanza na ya pili. Baada ya hapo, baada ya kupita bodi na sehemu nyingine, kukawa na migogoro kwamba ikawa inaonekana maneno yangu ni magumu kuyatafasiri. Kwa hiyo mwisho wa siku ikasemekana yanachochea. Kutokana na misukosuko niliyopitia pale, nikaona hapana, inabidi nibadilishe. Kwa hiyo ikatoka katika Kasumba ikawa Nabii Mswahili. Na Nabii Mswahili kwa sababu kuna mtu ambaye nilimcreate yeye, jina lake ni Nabii, alafu baba yake Mzee Mswahili. Kwa hiyo ikawa iathiri upande wa dini, na katika upande wa kawaida ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo chanzo chake ni Kasumba. Kasumba haitibiki. Na kasumba humkuta mtu aina yoyote. Na ikikukuta haitibiki, yani kasumba kama ukimwi, yani kama hulka, ni vitu ambavyo havitibiki.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana kwamba Kasumba ilikuwa na maneno mazito sana, kwa sababu ilikuwa inatafasiri vitu vingi, ndo hapo nikaanza kupata tabu katika nyanja za kiserikali. Baada ya pale nikaona nikiita tena Kasumba nitawarudisha watu wakae waanze kuifuatilia sana, ndo nikaanza na Nabii Mswahili.
Kwa mantiki hiyo nabii, wewe sio nabii.
Mimi ndo nabii katika series, lakini katika maisha ya kawaida mimi sio nabii. Nabii Mswahili. Yani katika ile series kuna mtu anaitwa Nabii ambaye ndo mimi, alafu baba yangu anaitwa Mzee Mswahili.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima uitwe Nabii Mswahili.
Okay, sio nabii, mtumishi wa Mungu.
Mimi ni kiumbe na Mungu vile vile, mimi ni mtumishi wake.
Yaani sio kiongozi wa kanisa au waumini fulani.
Hapana.
Alright. Tunataka tufahamu sasa kwamba watu walikuwa wana kutafsiri kama mtu ambaye ni kichaa fulani lakini mwenye akili zake. Hii ilikuwa inakusukuma vipi kwenye nafsi yako pale ambapo unaona watu wanakutafsiri ili hali wewe una akili zako za kawaida?
Unajua msanii ni kioo cha jamii, na kioo maana yake tazama ujione mwenyewe. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya ni mtazamo, najenga fikra za watu. Kwanza nilikuwa nawaaminisha kwamba si kila mwandazimu unayemuona basi ana ufahamu mdogo, kwa sababu mwandazimu ndo anajua mitaa mingi sana, kwa sababu yeye ndo anazurura zurura. Lakini mtu timamu anapopotea njia amuulizi mwandazimu. Kwa hiyo yeye mwandazimu anakuona yeye mwandazimu tu, kwa sababu yeye ndo anaijua ile mitaa, wewe muulizi. Alafu wewe unaenda kuuliza watu timamu wenzio. Kwa hiyo anakuona yeye ndo mwandazimu. Kwa hiyo haikunipa ugumu, kwa sababu kwanza wa Afrika ni waelewa sana. Hususan tunaozungumza Kiswahili tunaelewa sana. Unajua hii ni acting tu. Huyu mtu aliamua kuigiza namna hii. Kwa hiyo haikunipa shida sana.
Okay, nataka nikufahamu kitu, kama utajali utanijibu. Una familia?
Na familia, watoto watatu na mke wangu.
Una watoto na mama?
Sasa alikuwa hapa kaleta maji hapa.
Si hongera, hongera, hongera. Okay, wanasema wamechagua chombo, chombo tumekiona hatari kabisa. Kwenye family huwa na kazi zako hizi za kuigiza igiza unazitenganisha vipi?
Unajua kazi hizi za kuigiza bwana ni kazi ambazo kwanza kama hujapata mtu muelewa inakupa shida sana, kwa sababu ni kazi ya kwanza lazima uwe busy sana. Kutokana kwanza mimi ni mwandishi unajua. Na kuandika sitaki disturbance, inahitajika nitulie alafu niandike. Alafu vile vile kitu kingine ni kwamba inahitaji muda, alafu haina muda maalum kusema labda utafanya saa 1 mpaka saa 10. Kazi hizi mara nyingi kwanza uandishi huwezi kuandika mchana, lazima uandike usiku. Uhariri huwezi kuhariri mchana, lazima uhariri usiku. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sisi kama producer ambao tukitengeneza kuna kusimamia, inawezekana mtu akawa anafanya bwana kwamba bwana njoo tupange usiku, kwa sababu ndo unakuwa na muda, unakuwa free. Unajua usiku watu wote wamelala, kwa unakuwa free. Kwa hiyo kazi hizi kama hujapata mtu muelewa zinakupa ugumu sana, kwamba mtu anakutafasiri tofauti. Unajua vichwa vya wanawake wengi sana vinawaza ngono tu. Asilimia kubwa, yani kwamba asilimia kubwa sana ndo anawaza hivyo, kwamba mtu ukioa basi anajua basi kwa sababu umeoa usitoke, inabidi ukae.
Wanawake wengi kumbe.
Kwa hiyo haijalishi ni kwamba utaathirika kiasi gani, yeye anaangalia ni kwamba unamjali kiasi gani. Kwa hiyo kuna kazi alafu kuna mke. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Ila ukiwa una discipline na kazi, hivi vitu vingine unaweza kuvicontrol tu kwamba hiki bwana, hiki hakiwezekani, hiki kinawezekana, hiki sifanyi, hiki nafanya.
Okay. Lakini mara nyingi huwa hii kazi inakuleta kunatokea na mgogoro na vitu vingine kama hivyo.
Mara nyingi inatokea migogoro kwa sababu muda mwingine unaweza labda unatoka kwa mfano kama hii soba, mnaenda soba kule mmemaliza saa katika semina saa 10 usiku. Huwezi kutoka Bagamoyo eti ukaja huko saa 10 usiku, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi ukae Bagamoyo. Sasa kumuelewesha mtu ambaye hilo eneo yeye alijui kwamba wewe kwa nini umeenda soba, kwa nini umeenda katika semina, mnaanzia hapo. Kwa hiyo mnakorofishana korofishana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kifamily lazima viwepo. Kwa hiyo unatakiwa vizoee tu.
Alafu ni mtu maarufu. Umewahi kucheat kidogo?
Sidhani kama kuna mwanaume ambaye hajawahi kucheat.
Bwana asija akakusikia.
Yesu peke yake.
Yuko karibu ujue.
Yesu peke yake.
Bwana we, bwana we. Anyway, na ye mwenyewe ushaye kumsikia?
Mwanangu mwingine huyo hapa.
Aise, itabidi tumuone, itabidi tumuone. Hebu tulete mtoto aise tumuone. Jamani, tuko eneo moja Dar es Salaam Tanzania, linaitwa Buza. Hapa tunapiga exclusive interview na mtu mmoja anaitwa Madebe Lidai, maarufu kwa jina la NABII MSWAHILI. Wengi mnamfahamu huyu jamaa. Nafurahi pia kukutana naye kwenye interview hii. Alafu mtoto wake ndio huyu hapa, mtoto mmoja mzuri sana. Nisaidie kumvuta kidogo watu wamuone. Mtoto mmoja mzuri sana aise. Hakika anaitwa nani Madebe mtoto?
Anaitwa Faima Madebe.
Faima Madebe. Hey, mambo. Toto akaji kuongea bado, atakuja kuongea baadaye.
Naona dunia nyingine tu.
Brother, wanasema kwamba ninyi wasanii wa movie na watu maarufu, kwa sababu wewe ni mtu maarufu tayari, huwa mna tabia moja ya kuvuavua sana vichupi vya kina dada kwa lengo la kutaka kuwapa msaada. Kwa upande wako vipi?
Unajua kila mtu ana na alivyozaliwa na kila mtu na uelewa wake katika ile taifa. Na tabia inategemea na familia ulolelewa.
Kama kifamili uko hivyo utakuwa hivyo, lakini hilo jambo halina ukweli, ila watu wa zamani walikopo hivyo, kwa hiyo watu wameswitch namna hiyo kwamba lazima iwe hivyo, lakini hilo jambo halina ukweli. Ila kulisema katika hadhara kama hili halina ukweli, kwa kuwa watu tayari washavaa hilo vazi, kuwavua ni mtihani. Lakini hiyo inategemea na tabia ya mtu. Watu wanafanya kazi katika mazingira tofauti tofauti. Watu wanafanya kazi baa masaa 24 na hivyo vitu hakuna. Hiyo inategemea na akili ya mtu tu alivyozaliwa.
Sasa tukihamia kwenye Bongo Movie ambapo ndo kiwanda ambacho wewe unatengeneza filamu, unapata pia ulaji. Nadhani hiyo ndo kazi yako kubwa, sio?
Yeah.
Wanasema tangu marehemu Steven Kanumba amekufa, Bongo Movie imekufa, imeseparate kabisa, haipo yani. Na pia hatuoni watu mkipambana. Bro, nini kiko nyuma?
Hizo akili tu za watu, lakini Kanumba kafa na sanaa yake. Ni mtu mwenye sanaa yake, na hata Kanumba alivyokuwepo alikuwa aigizi peke yake, alikuwa anaigiza na watu. Kwa hiyo Kanumba kufa, kafa na sanaa yake. Alafu hivi vitu watu wanavyovipublish ili vionekane kama ni jambo la kweli, ni kumdhihaki Mungu. Umeelewa? Sijui Mungu ana namna yake, na yeye kamuondoa kwa shani zake, na vile vile Bongo Movie bado ipo na watu wanafanya sinema, maisha yanaendelea. Lakini Kanumba kafa na sanaa yake tu, kwamba yeye sanaa yake ile ikabidi afe. Gilly Bonny, Madebe Lidai hapa, au mnyama mla nyama, kwa sababu binadamu ndiye mnyama mla nyama, ndiye mimi hapa Madebe Lidai. Tunasemaje? Karatasi ya thamani pesa tu, vyeti uchafu. Yaani hakuna tatizo kwa mtu ambaye aliyeacha vyeti, ila kuna tatizo kubwa kwa mtu aliyeacha pesa. Ndio maana tunasema karatasi ya thamani ni pesa tu, vyeti uchafu. Soma usomavyo, kama hauna pesa, vyeti vyako vitakuumbua tu. Na siku zote huwa tunamsifu marehemu. Ishi ukosolewe, kufa usifiwe. Ndio sheria ilivyo. Yaani hata kama ukifa na moto pale tunakuona, mimi ninavyojua watu wa dini watasema tu uende peponi. Tena wanaongea kishingo upande. Mungu ambariki aende peponi. Yaani umekufa umechomwa moto, wakati anajua kabisa mtu anayefanya dhambi anaenda motoni. Lakini watu wa dini wanasema mwache aende peponi na zitasomwa pale na utaenda peponi. Sina hakika sana, lakini asante sana, nawapenda sana. Gilly Bonny. Subscribe Gilly Bonny ili upate up to date zaidi.
Yeah, bwana brother ametisha sana. Mimi nawashukuru sana mabibi na mabwana, asanteni sana kwa kufuatilia exclusive interview hii moja matata sana. Ninayo hii hapa package nzuri ya kiberiti, unaweza pia ukaitizama popote pale ukainunua na mambo ukamsupport mshikaji Madebe, au sio? Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny. Tumepiga kambi Buza hapa Dar es Salaam Tanzania kuzungumza na msanii mkali kabisa kwenye Bongo Movie, Madebe Lidai maarufu kwa jina la Nabii Mswahili. Nyuma kamera kuna kijana wetu Haruna. Asanteni sana na endelea kufuatilia Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kisha kucomment. Yeah.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.